Kama tulivyosikia katika mitandao na katika vyombo vya kijamii kuhusu Azam TV kusimamisha kuonesha mchezo wa ngumi hapo kwetu Tanzania. Kwa sisi maboksa tutakuwa tumeathirika sana, kwa sababu Azam TV wana mchango mkubwa sana kwetu katika sisi maboksa tunachopikia sasa hivi. Wakisema sasa hivi hawezi kusimama, kwa kusema kweli tutaathirika, tutarudi katika yale maisha ya zamani. Kwa siku tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia kwa upande wa pili kama sisi vijana na vijana wengine wataokuja, kwa sababu sisi tunaweza kuonekana na Azam TV na vijana vikubwa wanaokuja waweze kuona matunda ya Azam TV kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia sisi maboksa na viongozi wengine mbalimbali chini ya usimamizi wa rais wetu aweze kusimamia vizuri zaidi, kwamba aweze kututetea Azam TV waweze kushikamana sisi maboksa, kwa sababu tulikuwa tuna hali ya chini zaidi yani. Yaani maisha yetu ya zamani na sasa hivi ni tofauti kidogo. Sasa hivi ukisikia hata Juma Choki ana thamani kubwa na maboksa wengine wana thamani, wanajulikana mbali kwa kupitia Azam TV. Sasa leo tukisema Azam TV tena iweze kusimamisha mchezo wa boksi wasioneshe, thamani yetu itakuwa wapi? Itaweza kushuka na thamani, itashuka sana thamani yetu, na tuwezi kuwa tena watu wa kujulikana wala watu wa kujua thamani yetu iko vipi. Kwa hiyo sisi tuko tunaomba kwanza, tuko tunaomba radhi kwa Azam TV kwa changamoto zilizotokea. Hizo ni changamoto za kidunia, kwa inabidi tukubaliane nazo, na pia tunaomba serikali yetu iweze kutusimamia chini ya usimamizi wa rais wetu wa michezo, aweze kulisimamia ili swala imani, na sisi kidogo tuwe tunafurahi na tuweze kujua kama kuna watu wanatuangalia katika mchezo huu wetu wa box, kwa sababu sisi tunapambana sana, tunatumia sana nguvu kupambana ili mradi kuweza.